Sasa leo tunaenda kwenye mgahawa wa kizungu, tunaenda kuona utaratibu wao wa biashara ukoje. Na hii ni sehemu ambayo brunch inapatikana, na brunch ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha mjumuisho wa breakfast na lunch. Yaani unaenda unapata chakula fulani hivi ambacho ungeweza kula wakati unafungua kinywa, lakini vile vile unaweza ukala kama chakula cha mchana. Na kwa nyumbani Tanzania nimeona kwamba brunch ni kitu ambacho kinatolewa na migahawa mikubwa sana. Kuna kelele hapa, ngoja niwaonyeshe hawa. Kuna watu wanatupa taka kwenye mfumo wao wa kukusanya taka hapo. Basi utanivumilia ndugu yangu, ila nitachanganya mwendo kidogo. Kwa hiyo sasa kwa nyumbani migahawa ama inayotoa brunch ni mara nyingi naona ni zile hoteli kubwa na mfumo wake wa kutoa vyakula ni tofauti. Sasa ningependa leo tuone brunch ya wenzetu inakuwaje, kwa sababu naona kuna fursa kwenye hichi. Unaweza wewe pia ukaanzisha brunch joint, na sio lazima iwe kubwa kama ambavyo zinafanya hoteli nyingine hapo nyumbani. Kwa hiyo ungana nami na twende tukaone.
Sasa hapa ndiyo kwenye brunch yenyewe. Huu ni mgahawa unaoitwa Eat My Trip, na utaona kwa nje kiukweli sio eneo kubwa. Tena unaweza ukiona ni kana kwamba ni saizi sawa na frame zetu kwa nje. Useme kwa ndani utaona ni parefu hivi. Hapo nje wameweka katangazo kao kana kuonyesha sahani mbalimbali ambazo zina vyakula wanavyouza, na wamepaka rangi ya kuvutia. Umeona juu kama kuna majani majani. Hivi vyote na kuonyesha kwa sababu ni ubunifu ambao unaongeza kitu kwenye eneo lako la biashara. Sasa tukiingia ndani utaona kwamba eneo ni jembamba, nikigeuza hivi kamera utaona vizuri. Ni hivyo basi wameendana nalo. Again wameweka mimea ndani, ni maua hayo. Wamejaribu kulitumia ili eneo kutokana na lilivyo. Kwa hiyo unaweza usio una eneo kubwa, ehe, lakini ukaona namna ya kulifanya. Na kizuri ni kwamba wana ubunifu. Umeona viviti vyao, vimeza vyao, yani kuna namna ambavyo wamepafanya pakaonekana cute. Kuna kioo pale, wameweka maneno ambayo yana mwanga. Na nikiwa mkweli, hivi ni vitu ambavyo naamini hata sisi tunaweza tukafanya, na vingine hata sio kwa outsource. Hapo hapo unaweza ukapata mtu mkachukua zile taa tunazotumia kupamba Krismasi, ukaweka na vitu vikawa kama hivyo. Na in fact sio lazima ufanye exactly kama ambavyo wamepamba. Kwa hiyo utaona hizi taa ambazo ziko juu ya viti, panavutia kiukweli, panavutia. Mezani kuna wenzetu wanakula na uma na kisu, kwa hiyo of course unaweka uma na kisu, lakini nikiwa mkweli hata migahawa yetu mingi tu ukifika watakupa basi na kijiko, ya? Kwa hiyo basi hicho kitu nakikuta tayari kiko mezani. Kwa jambo la kwanza ambalo ningependa tulione ni mpangilio wa vitu kwenye eneo. Wamejitahidi sana. Sio kwamba bajeti ni kubwa, ehe, ukilinganisha niseme na hichi kiti labda ama hicho kioo ungenunua nyumbani, ya? Lakini ukweli ni kwamba wameweka effort. Utaona vitu vyote vimepakwa ile rangi ya blue. Haya maua yametafutiwa eneo, kwa hiyo mtu ukiingia pale ndani unavutiwa na macho. Wameweka meza mpaka ukutani kabisa. Hivi vyote ni kutumia eneo kwa sababu eneo lao ni dogo. Na hivyo basi inamaanisha hata sisi ukiwa una eneo lako dogo dogo hivi unaweza bado ukafanya kitu. Sasa kitu cha pili ni menu. Menu yao bwana, una scan digitali. Umeona hiyo kodi hapo, unafungua kamera yako kama ambavyo na mimi nitafanya, unaiscan na moja kwa moja inafunguka. Kwa hiyo na mimi nilikuwa najaribu kuishika vizuri hapo na umeona kuna maneno yalitokea open in Chrome. Baada ya hapo itafunguka menu yao. Sasa twende ukaone menu yao ili uweze kuona vyakula hivi ni vya kwao. So sio lazima sana vyote vifanane, lakini kuna baadhi ya vitu na sisi tunakula, ndugu yangu, ni ubunifu tu.
Kwa hiyo sasa huu ni ukurasa ule kwa ujumla wake. Wana jina la mgahawa, lakini ukifungua sasa kuna sehemu ya vinywaji na kuna sehemu ya vyakula. Kwenye vinywaji wameweka hapo coffee with milk, sijui flat white, sijui latte, sijui cappuccino, sijui vanilla latte. Jamani, na hivi vitu kuna migahawa hapo hapo nyumbani vipo sana tu. Kwa hiyo sio kwamba ni vitu vipya, ila ninachosema ni kwamba hivi sasa bado hii biashara iko ndogo sana. Ehe, na hivyo basi kuna fursa ukatuletea kitu kama hichi maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo utaona hivi vinywaji, kuna iced latte, kuna vanilla iced latte. Sio lazima wewe kwenye branch yako uweke vyote. After all, Watanzania kuna vitu vyao wanavyotaka. Labda wewe utaweka chai ya mdalasini, chai ya iliki, chai ya ginger, tangawizi, chai ya lemon na tangawizi, utaweka vitu vyetu. Lakini umeona kaka menu kanavyovutia, eh? Yaani nika site fulani, na sisi tuna watu wanaweza katengeneza site hapo nyumbani ambayo inakuwa ina menu yako, unaiwekea barcode. Watu wakija pale unamwambia scan hapo bwana, sio lazima uende ukaprint menu. Na uzuri ni kwamba pia inadumu zaidi kuliko hizi menu za karatasi ambazo unaweza ukaenda kwenye mgahawa ukakuta menu imechoka. Sasa basi ule ulikuwa ni upande wa vinywaji. Sasa twende tukaangalie vyakula. Kwenye vyakula kikubwa wanatumia viazi, viazi Ulaya tuko navyo, viazi mviringo tuko navyo, mayai tuko nayo, mboga za majani tuko nazo, mikate tuko nayo. Hata kama kiukweli wenzetu mikate yao kuna namna ambavyo wanayo aina nyingi zaidi na ina ladha tofauti tofauti sana. Ehe. Kwa hivyo basi kwenye mkate unaweza na wewe ukajiboresha, lakini vitu ni vile vile. Kama hiyo guaca scramble, hapo ni parachichi limewekwa juu ya mkate ikawekwa na yai. Ya, sasa ni kweli sisi tunakunywa chai na maandazi na kalimati, supu, na ni vitu vizuri na tuendelee navyo, ila pia hakuna dhambi katika kuchukua yai ukalikaanga, ukalikatia parachichi pembeni, ukaliekea kamchicha, alafu ukaliuza kwa 5,000. Ndugu yangu, si umepata pesa? Kwa nini nilichokuonyesha hapa sio lazima uchukue kila kitu, lakini kuna ubunifu. Kwa mfano hii superfood break ndio chakula ambacho mimi ninakipenda sana, nikifika hapa nakula. Sasa kutokana na nchi yetu tuna ndugu zetu Waislamu na tuna sio Wakristo. Kwa hiyo lazima uangalie namna ya kuaccommodate vyakula. Hawa wenzetu kwa vile wao naona nchi zao kwa upana sana asili yao ni Wakristo, utakuta vyakula vyao bacon iko ya aina moja, lakini kuna bacon ya ng'ombe. Ehe, kwa hiyo unaweza kwa kuzingatia utaratibu wetu wa maisha na jamii yetu ukaweka, sio lazima ukawa na bacon ya aina moja, kuna bacon ya nyama ya ng'ombe. Ehe, kwa mfano hii hapa anasema wild rice mushrooms. Jamani, uyoga si tuko nao. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hizi menu ukajaribu kuweka ubunifu fulani hivi, alafu ikawa watu wanakuja pale kula hivi vyakula. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye watu wakija pale kwako ndo wanapata hivi vitu. Kwa hiyo ni sehemu fulani ya breakfast, lakini pia mtu anaweza akala vile kama nataka lunch na siku hiyo ajisabu, bwana mimi sitaki nikale wali leo ama nikale wali maharage. Na ukizingatia hivi vitu vyenyewe pia vimekaa kidiet diet sana hivi, yani ni vyakula fulani vinakushibisha lakini sio vizito sana. Kwa hiyo tafadhali ukiona hili wazo ni zuri, hebu kaa tafiti, naweza nikatengenezaje sahani zangu. Umeona kama hii ni pancake, ni sawa na chapati zetu za kumimina tu, sema kuna namna ambavyo wanaifanya inakuwa nzito nzito hivi. Haya, sasa basi baada ya hiyo menu ambayo kiukweli nitaomba urudie hii video mara kadhaa ili uisome ile menu vizuri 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 tena. Aweze kuipitia. Hivi ndivyo ambavyo vitu vinakuja mezani. Very simple. Hako kabirika tunaweza tukawa nacho, na kama hatuko nako basi wewe utatafuta utaratibu mwingine. Ndani pale pana tangawizi na limao. Sawa, sisi wabongo tunapenda tuvichemshe, lakini vina ladha yake pia vikija vimelowekwa tu hivi kwenye maji. Kwa hiyo hebu chukua hivi vitu alafu sema mimi nataka nifanye ubunifu, nataka nifungue branch joint, kuna namna na kupikia mayai na tilia kamchicha kidogo, pembeni na kuwekea nyanya, pembeni na kuwekea nini. Ile kile kitu ambacho ungeweza kukiuza shilingi 500 unaweza ukakiuza buku 5 na watu wakanunua.
Huu ni upande mwingine wa meza ambapo hapa sasa kulikuwa kuna nafasi ya watu kukaa watu wanne. Again, mimea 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 kwenye migahawa inavutia sana. Mimea mimea, mwanga na of course usafi. Kwa hiyo nimetamani sana hii biashara mtu akaweza kuiona fursa yake. Sasa hii ndio sahani yangu mimi niliyoagizia. Umeona jinsi ambavyo sahani inavutia, lakini ukweli ni kwamba yayo hapo ni mayai, ule ni mkate, ni kwamba tu kuna mtu kaweka hapo na spinach, kaweka hapo na kitunguu alichokikaanga kikaa mpaka cha brown. Yani ni ubunifu fulani, sijui unanipata. Kwa hiyo basi, na wewe ukiona bwana, mimi nina mtaji, nataka nianzishe mgahawa, niko eneo karibu na chuo, niko eneo karibu na ofisi za wafanyakazi, fungua brunch joint yako pale. Kwenye menu sawa utatokea na maandazi na kalimati, kwa sababu sisi wabongo bwana lazima nikute andazi, lakini unaweka pale mayai ya kukaanga na spinach na mkate pembeni na avocado. Na nikiwa mkweli nimepata hata nikiwa Tanzania maeneo ambayo yanauza vyakula kama hivi, lakini ni machache. Yaani ukifika Masaki Masaki huko ndio unayapata. Ya, kwa hiyo kuna fursa. Na sasa nilitaka mpaka nikuonyeshe maliwato kwao ili uweze kuona. Ni eneo simple sana. Ukiingia ndani ndio utaona kwamba kuna mkono wa kushoto na kulia, wala sio pakubwa ila ni pasafi. Hawa naona wameweka hizi disco light. Again ni ubunifu tu ndugu zangu. Kwa sababu hata pangekuwa plain mtu bado ungeingia na ukamaliza shughuli zako na ukaondoka. Ya, lakini wameweka disco light na vitu kama hivyo. Kwa ni kusisitize tu, tazama hii video alafu ona kama una mtaji wa kufanya biashara ya vyakula, uko kwenye eneo ambalo lina watu, unaweza ukatuletea uzungu fulani hivi na ukakupa pesa ndugu yangu. Watu wanapenda vitu vipya na sio lazima viwe vipya sana. Mayai yale yale, mchicha ule ule, maparachichi yale yale, vitunguu vile vile, maharage yale yale, ila kuna namna tu mtu anacheza navyo na vipackage katika namna ambayo inakupa hamasa, unahisi ni kitu kipya, na ukimarket kwamba ni swala la afya, unakuwa na peji zako huko za Instagram, watu wakiona sahani wenyewe sasa lazima nikale hii sahani. Kwa hiyo jamani, hizi ndio branch za wenzetu, sisi tuna branch zetu, na ukifika pale unakuta wali vizuri. Yaani kwa kweli zina vyakula vizuri, lakini unakuta kuna kiingilio labda ni 60,000. Hapana, wewe unaweza kufanya brunch, mtu anakula pale kakuachia 15,000 yake, 10,000, umekosa nini? Ya? Haya ndugu zangu, basi mimi niishie hapo, ni kuombe tuipitie tena, soma ile menu, angalia vyakula kama unamtaji, hii ni fursa, na tafadhali usisahau kusubscribe. Lengo la hii channel yangu ni kutuonyesha namna ambavyo biashara mbalimbali zinafanyika Ulaya, tupate mawazo, lakini vile vile tuboreshe zile ambazo tuko nazo. Wanasema ukitaka kufanikiwa muige yule ambaye amekutangulia. Basi nikushukuru sana, nikuombe tu usisahau kusubscribe, usisahau kulike na share na mtu mwingine.